Welcome back. Bungoma Senator Ford Kenya Party leader Moses Wetangula has asked opposition leader Raila Odinga to take advantage of the conducive political atmosphere between him and President Uhuru Kenyatta to bring about electoral reforms. Wetangula spoke at Kuria East, rather in Migori County, where he launched his campaign for the 2022 presidential bid. The senator also asked for an overhaul of the Independent Electoral Boundaries Commission, IEBC, ahead of the next general elections. He also called for investigations into the alleged bribery into parliament over the sugar report.
Hiyo salamu ya Raila na Uhuru ni nzuri kiasi, sio nzuri kabisa, kwa sababu imeleta utulivu katika nchi. Lakini kila Mkenya ajiulize, wizi wa kura uliotokea umetatuliwa? Ukora ambao ulikuweko umetatuliwa? Tunataka hiyo handshake iende beyond the acclamations we are having from everywhere to bring electoral justice to Kenya. Tupegue na tukague IEBC tuone kama ina uwezo wa kusimamia kura ama hapana. War against corruption must be fought without any fear or favor. And I stand here to salute the new DPP. Huyo kijana anaitwa Haji. Sasa amekuwa a household name in Kenya kwa sababu anafanya kazi yake bila mapendeleo. Wale watu walikuwa wameshindwa kushikwa, sasa anawashika na kuweka ndani. Wale wabunge wamegawiwa pesa kuvunja ripoti ya kamati ambayo imetambua nani alileta sukari chafu, wale lazima waadhibiwe. Mimi niko katika safari, na hii safari yangu nataka nitembee na Wakuria. Mimi natafuta kuwa rais wa tano wa Kenya. Maka watu.